Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za masaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mimi Miss KJ na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na msanii wetu kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abduli ambaye ni Diamond Platnumz. Msanii huyu bwana kwa sasa hivi yupo katika kinyang'anyiro cha tunzo za BET, lakini pia kwa sasa hivi tunamuona mzazi mwenzake amekuja hapa Tanzania pamoja na watoto wake. Kiufupi ni kwamba yupo katika furaha kubwa sana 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 kwa sababu Diamond watoto wake ndio furaha yake. Hivyo ule ujio watoto wake umemfanya yeye kama yeye ajisikie furaha sana sana sana. Licha ya kujisikia furaha, ana amani zote. Tunamuona muda wote yupo na familia yake, wanaenjoy, lakini pia wanafurahia maisha yao. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari pamoja na Diamond licha ya kwamba wapo pamoja, lakini wao kwa sasa hivi si wapenzi, bali ni kitu na mzazi mwenzake. Basi upendo huu ambao anauonyesha ama ambao mnauona si upendo wa mapenzi, bali ni upendo wa kufurahisha, wa kuwafurahisha watoto wao ili na wao wajione wana wazazi wote wawili. Siku zote bwana, mtoto akiwa na mzazi mmoja huwaga hariziki, hata umpe kitu gani. Mtoto anatakiwa aishi na wazazi wake wote wawili, basi mtoto ndo anakuwa na furaha na amani, lakini pia anajihisi yeye ni mtu wa kipekee sana anapokuwa na familia yake kiujumla ambayo imekamilika, nikimaanisha baba na mama. Hivyo basi tunaona watoto sasa hivi wanaonekana wapo katika furaha sana kwa sababu wapo na wazazi wao wote wawili, lakini licha ya watoto bali hata baba pia anaonekana yupo katika furaha sana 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 kwa sababu yupo na watoto wake ambao yeye kama yeye ni furaha kubwa sana katika maisha yake. Kitu hicho bwana kinaweza kumfanya Diamond kuonekana katika kumbi mbalimbali akiwa na watoto wake wakienjoy, lakini pia tukimwona na mzazi mwenzake ambaye ni mwanamama Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ni balozi wa hiari wa hapa Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Una maoni gani kutokana na wawili hao kuwa pamoja? Lakini licha ya wawili hao, lakini Diamond kuonekana yupo na watoto wake wakifurahia maisha katika kumbi mbalimbali za hapa jiji letu la Dar es Salaam. Una maoni gani? Lakini pia dondosha komenti yako kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika ukurasa wetu, katika kurasa zetu mbalimbali za Insta. Lakini pia tukumbuke kwamba unachotakiwa pia ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za masaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mimi Miss KJ na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na msanii wetu kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abduli ambaye ni Diamond Platnumz. Msanii huyu bwana kwa sasa hivi yupo katika kinyang'anyiro cha tunzo za BET, lakini pia kwa sasa hivi tunamuona mzazi mwenzake amekuja hapa Tanzania pamoja na watoto wake. Kiufupi ni kwamba yupo katika furaha kubwa sana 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 kwa sababu Diamond watoto wake ndio furaha yake. Hivyo ule ujio watoto wake umemfanya yeye kama yeye ajisikie furaha sana sana sana. Licha ya kujisikia furaha, ana amani zote. Tunamuona muda wote yupo na familia yake, wanaenjoy, lakini pia wanafurahia maisha yao. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari pamoja na Diamond licha ya kwamba wapo pamoja, lakini wao kwa sasa hivi si wapenzi, bali ni kitu na mzazi mwenzake. Basi upendo huu ambao anauonyesha ama ambao mnauona si upendo wa mapenzi, bali ni upendo wa kufurahisha, wa kuwafurahisha watoto wao ili na wao wajione wana wazazi wote wawili. Siku zote bwana, mtoto akiwa na mzazi mmoja huwaga hariziki, hata umpe kitu gani. Mtoto anatakiwa Aishi na wazazi wake wote wawili, basi mtoto ndo anakuwa na furaha na amani, lakini pia anajihisi yeye ni mtu wa kipekee sana anapokuwa na familia yake kiujumla ambayo imekamilika, nikimaanisha baba na mama. Hivyo basi tunaona watoto sasa hivi wanaonekana wapo katika furaha sana kwa sababu wapo na wazazi wao wote wawili, lakini licha ya watoto bali hata baba pia anaonekana yupo katika furaha sana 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 kwa sababu yupo na watoto wake ambao yeye kama yeye ni furaha kubwa sana katika maisha yake. Kitu hicho bwana kinaweza kumfanya Diamond kuonekana katika kumbi mbalimbali akiwa na watoto wake wakienjoy, lakini pia tukimwona na mzazi mwenzake ambaye ni mwanamama Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ni balozi wa hiari wa hapa Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Una maoni gani kutokana na wawili hao kuwa pamoja? Lakini licha ya wawili hao, lakini Diamond kuonekana yupo na watoto wake wakifurahia maisha katika kumbi mbalimbali za hapa jiji letu la Dar es Salaam. Una maoni gani? Lakini pia dondosha komenti yako kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika ukurasa wetu, katika kurasa zetu mbalimbali za Insta. Lakini pia tukumbuke kwamba unachotakiwa pia ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za masaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mimi Miss Zaina, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na msanii wetu kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abduli ambaye ni Diamond Platnumz. Msanii huyu bwana kwa sasa hivi yupo katika kinyang'anyiro cha tunzo za BET, lakini pia kwa sasa hivi tunamuona mzazi mwenzake amekuja hapa Tanzania pamoja na watoto wake. Kiufupi ni kwamba yupo katika furaha kubwa sana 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 kwa sababu Diamond watoto wake ndio furaha yake. Hivyo ule ujio watoto wake umemfanya yeye kama yeye ajisikie furaha sana sana sana. Licha ya kujisikia furaha, ana amani zote. Tunamuona muda wote yupo na familia yake, wanaenjoy, lakini pia wanafurahia maisha yao. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari pamoja na Diamond licha ya kwamba wapo pamoja, lakini wao kwa sasa hivi si wapenzi, bali ni kitu na mzazi mwenzake. Basi upendo huu ambao wanauonyesha ama ambao mnauona si upendo wa mapenzi, bali ni upendo wa kufurahisha, wa kuwafurahisha watoto wao ili na wao wajione wana wazazi wote wawili. Siku zote bwana, mtoto akiwa na mzazi mmoja huwaga hariziki, hata umpe kitu gani, mtoto anatakiwa aishi na wazazi wake wote wawili. Basi mtoto ndo anakuwa na furaha na amani, lakini pia anajihisi yeye ni mtu wa kipekee sana anapokuwa na familia yake kiujumla ambayo imekamilika, nikimaanisha baba na mama. Hivyo basi tunaona watoto sasa hivi wanaonekana wapo katika furaha sana kwa sababu wapo na wazazi wao wote wawili, lakini licha ya watoto bali hata baba pia anaonekana yupo katika furaha sana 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 kwa sababu yupo na watoto wake ambao yeye kama yeye ni furaha kubwa sana katika maisha yake. Kitu hicho bwana kinaweza kumfanya Diamond kuonekana katika kumbi mbalimbali akiwa na watoto wake wakienjoy, lakini pia tukimwona na mzazi mwenzake ambaye ni mwanamama Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi ni balozi wa hiari wa hapa Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Una maoni gani kutokana na wawili hao kuwa pamoja? Lakini licha ya wawili hao, lakini Diamond kuonekana yupo na watoto wake wakifurahia maisha katika kumbi mbalimbali za hapa jiji letu la Dar es Salaam. Una maoni gani? Lakini pia dondosha komenti yako kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika ukurasa wetu, katika kurasa zetu mbalimbali za Insta. Lakini pia tukumbuke kwamba unachotakiwa pia ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo kati.